Ya kuexpand hata utoaji wa huduma ya maji.
Omoyo.
Na ukiangalia kwenye sheria ya kuanzisha mfuko wa maji imetoa provision kwamba fedha zaidi ya 88% ya fedha itakayokusanywa iende kwenye miradi ya maji.
Mtaki poa.
Of which mimi naona ni kitu kizuri kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa sana kwenye swala la kupeleka miradi ya maji.
Baba anangoja.
Kwa kupitia hili, Mheshimiwa Spika, nina uhakika sasa kilio hiki cha wabunge wengi kwamba miradi haikamiliki na kadhalika, nadhani tutatatua.
Watu wananyoa kabisa. Wanashinda kunyoa nyumbani.
Bali ya kutegemea fedha za wahisani tu, lakini tutakuwa na uhakika wa kutegemea fedha ambazo zinatokana na miradi yetu ile ile ya kule.
Wanashinda kunyoa nyumbani. Labda anakupa pale seti na director akwambia nataka hii.
La mwisho, Mheshimiwa Spika, mimi nirudie tena kumshukuru waziri.
Kwenye seti.
Kwa kweli kwa sisi watu wa Kintinku Lusilile kwenye ule mradi wako mkubwa wa bilioni 12 umetutendea haki sana. Na ninakuombea wewe na naibu waziri wako muendelee kutusaidia ule mradi wa maji Spika, Oktoba mwaka huu tukaweke historia na Mheshimiwa Rais aje auzindue ule mradi.
Sitokifanyia biashara ni hii dawa.
Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Kiukweli sijui jina lake linaitwaje, lakini box lake ndio hili, na kama mnavyoona inauzwa yuan 148.
Asante sana.
Yuan 148 piga mara 360 utapata 53,000. Lakini huyu mama amesema tukichukua kuanzia pisi 20 watatuuzia kwa shilingi 50,000 kwa sababu hii ni pharmacy. Sio yani kwenye duka labda wanauza madawa ya kupungua na nini, ni pharmacy.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi ya kuchangia Wizara ya Maji, na Mheshimiwa Spika, naomba nikupongeze sana kwa namna ambavyo unajua hata hivyo na sisi tunakupongeza kwa kuendesha bunge, kwa namna unavyotuongoza sisi wabunge ndani ya bunge na nje ya bunge.
Kwa hiyo tukichukua kuanzia pisi.
Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wengi wameshazungumza, tumetoa pongezi na asante nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anamwaga pesa kwenye miradi mbalimbali, hususan kwenye miradi ya maji. Mheshimiwa Spika, ukitazama hata namna ambavyo Mheshimiwa Rais anaipanga kiuongozi Wizara ya Maji, tunaona nia ya Rais anataka kuongeza spidi ya utendaji.
Huyo nani? Demu wako?
Tumeona juzi hapa Mheshimiwa Rais akiteua Injinia Luhemeja kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji.
Ndio Harmonize.
Tunaona nia nzuri ya Rais kufanya wizara iwe imara
Ah, mwanangu Lavalava anajitahidi kupiga ngoma kali ila sasa hata avumi.
wamekaa sawasawa, naibu yuko sawa, sasa mnaongezewa nguvu, katibu mkuu amekuja ili tutoke pale alipoishia Injinia Sanga kwenda mbele kwa spidi zaidi. Mheshimiwa Spika, wabunge wamepiga kelele sana kuhusu maji kwa sababu maji hayana mbadala, na hata wale ambao hawakupata nafasi ya kuzungumza bado ungewasimamisha wote wangetaka maji, maji, maji kwenye majimbo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri rasilimali maji kuigawanya. Unajua tumemaliza juzi sensa. Sensa itupeleke kuona wingi wa watu na namna ya kujenga matanki makubwa. Tuondoke tena kwenye yale matanki madogo ya lita 50,000, lita sijui 60,000. Tuanze sasa kujenga lita 200,000 na kuendelea, ili yaweze kusaidia kusukuma maji kwa wingi katika vijiji. Leo kuna miji imekuwa, ukiangalia sasa hivi kwa mujibu wa sensa iliyopita, mji kama kijiji kama cha Mkwayungu katika jimbo langu kina watu 19,000.
Mbona kuna gari nyingi sana? Mbona kuna gari nyingi sana sielewi.
Mvumi Mission kuna watu 19,000. Ukienda Mloa kuna watu 18,000. Hapa huwezi kutengeneza tanki tena la lita 50,000 likatosha.
Sasa muda wa kwenda kuongea na simu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, rai yangu kwa wizara, tuanze ikiwezekana tubadili sasa ujenzi wa matenki, twende tujenge matenki makubwa kwenye vijiji vyote ambayo mengine yatabaki kama reserve. Kama kijiji kina watu wachache watakapoongezeka, tenki tusijenge tena kwa sababu liwepo la kutosheleza kusukuma maji kwa ajili ya kijiji.
Mm. Huyo.
Mheshimiwa Spika, hapa Dodoma tunawapongeza sana uongozi wa maji wa mkoa wa Dodoma, wanajitahidi sana, na nyinyi wabunge ni mashahidi na wengi muda mrefu tuko hapa, lakini tunaona bado maji hayatutoshi.
Mm? Nenda boutique. Mhm.
Kulikuwa kuna mpango wa kuyachukua maji kutoka Mtera kuyaleta hapa Dodoma. Nataka tupate majibu Mheshimiwa Waziri, mmefikia wapi? Kwa sababu maji yale tukichukua kwenye ziwa la Mtera kuyaleta kwenye bwawa la Mtera kuyaleta Dodoma yatanufaisha vijiji vyangu vingi kule njiani yatakapopita. Kwanza tutambue kwamba kuna vijiji kuanzia kwenye jimbo la Kibakwe kwa Simbachawene, ukanda ule wote Mheshimiwa Spika, ukanda ule wote Mheshimiwa Spika, vijiji vile vina
Ngoja nikusikilize Jacob. Mbona amewekewa mama tu hamna picha.
Oh.
maji ya chumvi. Kwa hiyo ukitupitishia maji kutoka bwawa la Mtera, manake vijiji kuanzia Fufu,
Ah, baba mimi.
Haya sasa, ni nani anaona akikaa hivi anaona kama siwezi kuishi bila yeye?
ukija Mtima kwa Simbachawene, ukija Chipogolo kwa Simbachawene, ukija Kwangu Manzase, ukija
Omwan, mkono
Kinasa.
Mloda, Mloa, Mwenda, wote watapata maji safi na salama.
ili ni block sasa hivi ni delete na namba yake kabisa.
Kwa hiyo naomba majibu utakaposimama
I want you to learn something.
Kumbe singewezekana ningeweka na logo
Mheshimiwa Waziri. Lakini majibu ya pili,
Watu
mapema hapa.
Mheshimiwa
wanaweza
Hata bila wewe.
Spika,
Kwa hapo itaniguide baadaye ni export.
I can still breathe. You are not an oxygen, darling.
kama Chamwino tumekuja zaidi ya mara 3 maji yako mbali.
Nikwambie kitu nani? Watu wanaweza kuishi bila.
Tumezunguka maji kwenye zaidi ya mara 5 maji hayapatikani.
Sikia.
Nia yangu kuiomba wizara tutoe maji kwenye vijiji jirani kupeleka huduma ya maji.
Itabidi kila siku nianze kujifundisha.
Kumbe wala wananchi wahame wote waende wapi? Lakini lingine ambayo nataka kuiomba wizara, Mheshimiwa Spika, ukamilishaji wa miradi mikubwa ambayo imeanza kujengwa mingi imesimama kwa sababu ya kukosa pesa. Pale Mvumi Mission tuna mradi wa milioni 988. Mkandarasi ameshajenga, amelay certificate wizarani ya milioni 522. Mpaka sasa hivi hatujampatia, matokeo yake mradi umesimama. Vile vile ukienda Handali kuna tatizo pale. Mkandarasi yule pale tangu mmempa ile kazi ameweka mabomba alafu ameingia mitini. Tusaidie. Hii miradi kadri inapochelewa inaongeza gharama ya utendaji. Ukienda Mloa pale tulikuwa tunatengeneza tanki Mloa Bwawani, mifuko 200 ya simenti imekauka. Kwa hiyo tunapata gharama inakuwa kubwa, inazidi ile ya mwanzo ambayo mlikuwa mmeikisia kwa ajili ya kujenga mradi. Lakini Mheshimiwa Spika, wilaya ya Chamwino ndio wilaya yenye Ikulu. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, utupatie gari, meneja wetu pale hana gari. Na ile wilaya ndio wilaya ya kimkakati, unajua na mama anakaa pale. Mimi sitaki kuwasemea kwa mama, hebu tupatieni gari jipya ili yule meneja aweze kukimbia kwenye majimbo yote mawili kwa wakati mwafaka na aweze kutupatia maji. Mheshimiwa Spika, bei ya maji, wakati mwingine wanakurupuka tu watu wanajipangia bei ya maji. Maji sio biashara, maji ni huduma. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Waziri, hebu elekeza mameneja wako hawa, bei ya uhakika ya maji ni ipi? Kwa sababu maji ni huduma. Ukienda huku unit 2000, huku unit 2500, huku unit 3000, haiwezekani. Tuwe na bei moja, maana maji ni ibada, maji ni uhai. Maji yakiwepo, maji ya kutosha, safi na salama, yatapunguza hata bajeti ya baadhi ya wizara. Magonjwa kama typhoid ya maji haya yote yatatoweka tukiwa na maji safi na salama. Lakini kina mama ukiwapunguzia muda wanaopoteza wa kwenda shambani, Mheshimiwa Spika, uchumi wa nchi yetu utakuwa, kwa sababu kina mama ni jeshi kubwa, likishiriki kwenye maendeleo na kuacha kupoteza muda kwenye kazi, mambo yetu yatakwenda vizuri sana katika hii nchi. Mheshimiwa Spika, niombe sana Mheshimiwa Waziri, wataalamu watuletee idadi ya visima vya maji vya zamani ambavyo mitambo yake ni chakavu, ili muweze kutubusti kama mlivyofanya kwenye elimu. Hapa mmesema kwenye hotuba yako kwamba tunataka tutengeneze utaratibu wa kuvuna maji. Hebu tuanze na serikali kwanza. Hapa bungeni hapa tunavuna maji kutoka wapi kwenye bunge? Bunge inavuna maji kutoka wapi? Kwa hiyo miundombinu ianzie kwenye serikali. Majengo yote ya shule yawe na namna ya kuvuna maji. Kwenye wizara zenu tukija tukute mifumo ya kuvuna maji, alafu wananchi ndio wataiga.
Mbona kama sauti ya nje inarekodi nilipoongea video pale.
Lakini mkituambia tu sisi oh, tutengenezeni structure za kuvuna maji, wakati tukienda kwenye wizara zetu kwenye NEMC pale hakuna mfumo wa kuvuna maji.
Mbona kama nikuweke kelele pale sauti ya nje inagonga. Jamaa unisumbua wewe. Si nimekuuliza mwanangu.
Ndio anaanza kuweka juzi hapa.
Nasema umelipa 12,000 mama amesema.
Tukienda kwa Doto pale hakuna mfumo
Nani?
Kijana wa
wa kuvuna maji. Kwa Simbachawene hakuna mfumo. Sasa tunajifunza wapi?
alivyo
Tuanzie kwenu, nyinyi mwanze kuonyesha njia ili sisi tupate. Majengo yote ya serikali yatengenezwe mfumo wa kuvuna maji, alafu sisi wananchi tutaiga.
Umesikia? Umeona?
Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, naunga mkono hoja. Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii.
Asante sana Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, atafuatiwa na Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru kwa kuniona kunipa nafasi niweze kuungana na wabunge wenzangu kuchangia katika wizara hii. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi wote hapa waliopata muda wa kuchangia wamezungumzia la kwanza, kila aliyoanza anampongeza rais. Kwa nini tunampongeza rais? Mheshimiwa Spika, tunampongeza rais kwa sababu ana nia njema ya kuhakikisha anatua mama ndoo kichwani, na ndio maana kwenye wizara hii ameongeza fedha kutoka bilioni 708 za mwaka jana, mwaka huu ameongeza bilioni 756. Hizi tunazungumzia sio milioni, hizi ni mabii na mabii na mabii. Ndio maana tunampongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile tunampongeza aliyokabidhiwa hii wizara, amekabidhiwa kijana wetu waziri. Waziri huyu Anaitendea haki wizara, anasimamia vizuri pamoja na naibu wake waziri. Lakini vile vile wako watendaji wake, yuko katibu mkuu wa wizara na naibu katibu mkuu na watendaji wote walioko mikoani, walioko wilayani, akiwemo wa mkoani kwangu Njombe na wilayani kwangu Njombe. Aweso, kweli wewe umekabidhiwa dhima hii ya kuhakikisha unamtua mama ndoo kichwani. Ombi langu waziri, mabii hayo uliyokabidhiwa yanayokwenda huko kwetu kwenye majimbo yetu yasimamie vizuri, yasiliwe. Na kazi hiyo naiweza kwa sababu umedhamiria, tunakuona una nia njema, tunakupongeza sana. Lakini Mheshimiwa Spika, katika miradi ile 28, katika miji 28 na mji wa Makambako umo. Katika mji wa Makambako tumepewa katika miradi 28 B mabii 42. Sasa utakaposimama hapa, wana Makambako wana hamu kukusikia. Miradi hii inaanza lini? Useme. Na utakaposema waambie wana Makambako kwamba sasa, maana mradi huu mkubwa wa Makambako unahudumia kata 9. Kata 9. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, utakaposema katika kata 9, kata moja ya Mloa inaitwa Mloa imo katika hizi kata 9. Katika fedha za kujenga tenki kubwa la kuhudumia, tenki moja linatakiwa liwe kule Mloa ambalo litahudumia katika kiwanda cha dawa kilichojengwa Makambako, litahudumia katika hospitali ya halmashauri yetu iliyojengwa katika kata hii ya Mloa na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo zimetengwa, tuliomba fedha zaidi ya bilioni 3 na milioni 300 kwa ajili ya bajeti ya mwaka huu ili waanze kujenga tenki hilo kubwa ya zaidi ya lita 200,000 300,000 ili waweze wananchi wa Mloa kule waweze kupata maji, Mkolango, Ibumila na Idofi waweze kupata maji pamoja na kiwanda hiki cha madawa. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, nikubaliane na ushauri wa kamati ya maji na mazingira. Kamati hii imetoa mapendekezo yafuatayo. Kwanza, imeomba mradi wa bwawa la Mtera uanze ili kusudi uweze kuhudumia Dodoma. Tatizo la maji Dodoma ni kubwa, na kama alivyosema Mheshimiwa Lusinde pale, utakapokuwa unaleta Dodoma utahudumia na vijiji vilivyoko njiani. Lakini vile vile ushauri wa kamati ulishauri pia Dodoma, kwa sababu bado tatizo ni kubwa, vichimbwe visima vya kutosha ili wananchi wa mji wa jiji la Dodoma, na kwa sababu nakuwa kwa haraka, waweze kupata maji. Lakini vile vile kamati ilishauri uvunaji wa maji. Mheshimiwa Spika, kamati imeshauri kuhakikishe kuna uvunaji wa maji, lakini mwenzangu amezungumzia pale Sasa elimu hii tuanzie kwenu, tuanzie kwenye majumba ya serikali. Kamati imeshauri sana juu ya jambo hili. Tunampongeza mwenyekiti wetu wa kamati, Mheshimiwa mwenyekiti wetu Kiswaga, na wajumbe ambao wametoa ushauri mzuri. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hili halihusiani na kamati, linahusiana na watu wa nishati. Naibu waziri yuko hapa. Mheshimiwa Spika, kwangu kumekuwa na tatizo kubwa la umeme wa upepo Makambako. Wananchi hawa zaidi ya miaka 10 na kitu wamechukuliwa maeneo yao zaidi ya miaka 14, hawawezi kuendeleza kufanya jambo lolote. Serikali ilisimamisha kwa sababu walipata wawekezaji ambao watawekeza umeme wa upepo Makambako. Ni jambo jema, lakini mpaka sasa hakuna majibu. Nimpongeze sana naibu waziri leo nimemuunganisha, ameongea na wananchi wangu Makambako. Naomba yale uliyowaambia naibu waziri yatekelezwe, wapate majibu yale uliyowaambia, ili kusudi kama imeshindikana basi waweze kuruhusiwa kuendelea na mipango yao. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Spika, tunapopongeza wote hawa ni lazima tugeuke tukuangalie spika unayeendesha, unayeongoza bunge hili. Tunakupongeza sana kwa kazi nzuri unayoisimamia bunge, unayoisimamia serikali, ukishirikiana na sisi wabunge wenzako. Tuko pamoja na wewe, tutahakikisha shughuli za bunge hili zinakwenda vizuri. Mwisho, hili namrudia Aweso. Unajua Aweso, unajua Aweso waziri pamoja na naibu na timu nzima ya wataalamu, unapofanya kazi nzuri ziko changamoto, lakini katika changamoto simamia, songa mbele, zingine zitakulaumu. Songa mbele, unapatia kazi na kwenda vizuri. Huo ndio ukweli kijana. Kimbia, hakikisha majimbo yetu tunatua ndoo kichwani kama rais alivyokukabidhi. Baada ya kusema maneno haya, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana. Na wananchi wa jimbo la Makambako, baadhi ya maeneo maji tunapata, tunaendelea vizuri. Sitaki nitaje maeneo hayo, maji tumeshapata. Ombi tu, mradi mkubwa huu utakapohitimisha, uwaambie wananchi wa Makambako mradi huu utaanza lini kwenye jimbo langu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete atafuatiwa na Mheshimiwa Anton Peter Mavunde. Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kutoa mchango wangu. Naomba nimshukuru Mungu, hatimaye nitoe shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya kwa taifa letu hili. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuwatua akina mama au wanawake ndoo kichwani, na dhamira hii inadhihirishwa na bajeti baina ya 2022 2023 na 2023 2024. Bajeti ya 2023 2024 ni bilioni 756.205, wakati bajeti iliyopita ni shilingi bilioni 709.326, na ndio maana hii inadhihirisha hilo. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anahitaji dunia iendelee kuwepo. Bila kuwa na maji hakuna viumbe, na kama hakuna viumbe Nani ataishi katika hiyo dunia? Hakuna kitu. Na kwa muktadha huo ndio maana kwa kutaka Watanzania na ulimwengu kwa ujumla uendelee kuwepo, kuna ile sheria ambayo tumeipitisha hapa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mita 60 kutoka vyanzo vya maji, wasilime na wasifanye shughuli zozote za kibinadamu sehemu hiyo. Sasa baada ya kuyasema hayo, nichukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Aweso pamoja na naibu wake katibu mkuu na watendaji wote katika wizara hii. Na hapa naungana na waheshimiwa wabunge wote. Kila mbunge aliyesimama, hakuna ambaye hajampongeza Mheshimiwa Rais, hakuna ambaye hajampongeza Mheshimiwa Waziri. Hawa ni viongozi wazuri ambao walishika, aliyeshika Qur'ani, aliyeshika Biblia anatekeleza yale ambayo aliyafanya katika kiapo chake. Baada ya kusema hayo, nikushukuru tena katika jimbo langu la Mchinga. Jimbo langu la Mchinga limetengewa pesa takriban ya zaidi ya bilioni 2 kwenye maeneo yafuatayo: Mputwa milioni 492, Kilangala A na B milioni 340, Milola milioni 496, Matimba milioni 250, Nangaru 58 milioni 322,000, Mkwajuni halikadhalika kama ilivyotaja pale Nangaru, Mipingo milioni 400. Watu wa Mchinga wanakusubiri, wanasema huyu kijana, wanake wanakuita kijana mtoto, tunamhitaji aje kwetu, hatuna cha kumpa. Hivi hapa tengeneza muda ili tuende wale wakakushukuru. Hata mimi mbunge wao hawajaniambia wanachotaka kukufanyia, pamoja na naibu waziri wake tunawashukuru sana, pamoja na miradi hii mipya ambayo umetupatia. Kuna ule mradi ambao unatokea kule Ng'apa unakuja mpaka Mitwero, hatimaye unaenda kwenye jimbo la Mchinga. Kazi iliyofanyika ni kubwa na kazi iliyofanyika ni mzuri, na mkandarasi anafanya kazi nzuri. Mimi hapo sitasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ukisha mnyonga haki utampa saa ngapi? Hautaweza kumpa hiyo haki. Tumuombee aendelee kufanya hizi kazi ambazo wanamchinga wamemtuma na Watanzania wamemtuma. Kufanikiwa kwa Mchinga ni kufanikiwa kwa Tanzania yetu. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema tulipewa bilioni 12. Mpaka sasa tumepokea takriban bilioni 7.7. Bado bilioni 4.7. Mradi ilibidi uishe mwezi Mei. Mradi haujaisha. Tunachoomba, tunachoshauri, hizi pesa ambazo zimebaki tunaomba zipelekwe haraka. Wanamchinga wana imani sana na wewe, Wanamchinga wana imani sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wakati wanachimba mitaro kuweka yale mabomba hakuna aliyeamini, kwa sababu miaka mingi imepita Mchinga bila kuona ile koki ya kufungulia maji. Sasa hapo umeona kumesimama simama. Tunaomba jitahidi kadri inavyowezekana tumalize hizi bilioni 4.7. Lakini sambamba na hilo, huu mradi ulikuwa wa awamu mbili. Hizi awamu mbili. Awamu ya kwanza ni bilioni 12.4 na awamu ya pili ni bilioni 22.9. Wakati tunamaliza huu, tuangalie awamu ile ya pili. Kwa nini tunazungumzia awamu ya pili? Ndani ya awamu ya pili mradi huu Utanufaisha maeneo mengi kama yafuatayo. Kuna Kijiweni, kuna Mnang'ole, kuna Mvuleni A na B, kuna Dimba, kuna Kilolambwani, kuna Malo. Lakini kwa sababu mradi huu unapita mjini, kwenye mji kutokea Lindi kuelekea Dar es Salaam, njiani mle kuna vijiji navyo vitanufaika na mradi huu. Kwa kuwa wewe ni msikivu, serikali yetu ni sikivu, naomba hili muliweke kwenye ajenda, kuliweka kwenye ajenda, ina maana kwamba liwekwe kwenye utaratibu. Wakati tunamalizia fezi ya kwanza, tutaingia fezi ya pili. Sasa leo nilikuwa nataka niseme hayo, nikushukuru, nikupongeze, na hizi pongezi unazopewa ni za haki na unastahiki kupewa pongezi hizi. Lakini msione vinaelea, mjue vimefanya nini? Vimeundwa. Na waundaji ni nani? Sisi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila kuyapitisha haya, hayo mengine hayawezi kufanyika. Bila Mheshimiwa Rais kutafuta hizo pesa, mengine hayawezi kufanyika. Lakini atafanyikaje? Anayesimamia, mwenyekiti pale ni nani? Ni Mheshimiwa Tulia Ackson. Anafanya kazi kubwa na nzuri. Tunakutakia kila la heri na afya njema. Mwenyezi Mungu akubariki sana, akisaidiwa na msimamizi anayesimamia bunge ambaye si mwingine bali ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde atafuatiwa na Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega. Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winfred Mahundi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye sekta hii ya maji ambao unakwenda kuleta mapinduzi makubwa. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri na viongozi wote na watendaji wote katika Wizara ya Maji kwa kazi kubwa ambao wanaifanya katika kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto za maji kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso ni kijana ambaye pia anatoa somo kwa vijana wengine wanaopewa dhamana namna ya kuweza kutekeleza majukumu yao. Anajitahidi sana kufanya kazi vizuri na tunamwombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu akamilishe kazi hii kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Mheshimiwa Spika, sisi Wizara ya Kilimo tunafanya kazi kwa ukaribu sana na Wizara ya Maji. Tumeshuhudia hivi karibuni mapinduzi makubwa kabisa kwenye sekta hii ya maji juu ya uingizwaji wa mitambo zaidi ya 25 ambayo itasaidia katika uchimbaji wa visima na mabwawa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mabwawa haya yatakwenda kuongeza vyanzo vya maji ambayo yatatumika pia kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini katika maeneo mengine pia wanufaika watakuwa wakulima wadogo wadogo katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, kazi inayofanywa na Wizara ya Maji inakwenda sambamba na ile ambayo inafanywa na Wizara ya Kilimo ya uchimbaji wa mabwawa 100 katika bajeti kama tulivyoyasema, ambayo yatagusa maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Na hii inatupa uhakika katika kuaddress changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo moja kati ya jambo kubwa ambalo imekuwa lina athari kubwa ni la ukame, lakini sasa tutapata nafasi ya kuweza kuyavuna maji na ambayo pia tutapata nafasi ya kuweza kuyatumia kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tunaingia katika historia katika kipindi hiki cha bajeti hizi mbili zikitekelezwa ipasavyo ya kilimo na ya maji, maanake tutakuwa tuna uhakika wa vyanzo vingi sana vya maji kupitia mabwawa haya na visima ambavyo vitachimbwa.
Mheshimiwa Spika, sisi Wizara ya Kilimo pamoja na TAMISEMI, Wizara ya Maliasili pamoja na Wizara ya Mifugo, mbele ya Mheshimiwa Makamu wa Rais tuliweka makubaliano ya kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo vya maji ili tuwe tuna uhakika wa vyanzo vyetu vya maji na kuhifadhi mazingira katika vyanzo vya maji. Mheshimiwa Spika, katika miradi ambayo tutatekeleza katika Wizara ya Kilimo hivi sasa tunahakikisha ya kwamba mifereji itakayoijenga katika miradi yote ya umwagiliaji ambayo itakuwa inatumia vyanzo vya maji ya mito na maziwa, tuhakikishe kwamba maji yale yakishatumika kwenye kilimo yawe yana uwezo wa kurudi katika mito na yatumike katika shughuli zingine. Hivyo Mheshimiwa Spika, sisi pamoja na wenzetu wa Wizara ya Maji katika eneo hilo tutahakikisha kwamba mifereji ile ambayo tutaijenga safari hii kwenye miradi hii mikubwa ambayo inaendelea itakuwa ni ile ambayo haitakuwa na upotevu mkubwa wa maji tofauti na ilivyo hivi sasa. Mifereji mingi hivi sasa, Mheshimiwa Spika, yanapoteza maji zaidi ya 40% kwa sababu ya kukosa ule miundombinu rafiki ya kuweza kurudisha maji katika chanzo chake cha awali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi kwa pamoja tutaifanya kazi hiyo, lakini kwa sambamba pia katika eneo hilo tutahakikisha tunatumia mabomba katika baadhi ya maeneo ili maji yatumike katika ufasaha wake mzuri pasipo kuleta changamoto yoyote. Hoja kubwa hapa ni kuzuia upotevu mkubwa wa maji. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa Spika, tunao wakulima wetu ambao wanafanya kilimo pembezoni mwa vyanzo vya maji. Tumeshakaa pamoja na wizara kwa ajili ya kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya maji, lakini na kilimo cha kisasa ambacho hakitaharibu mazingira. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo tutaifanya kwa pamoja na wenzetu wa Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, katika mikakati ambayo ukiangalia hapa katika Wizara ya Maji wamezungumza jambo zuri sana la namna pia ya kuondoa changamoto kubwa ya huduma ya usafi wa mazingira katika maeneo mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mimi pia nipo katika eneo hili ambalo nataka nitoe ushuhuda wa kazi nzuri iliyofanywa na Wizara ya Maji katika eneo letu la hapa hapa Dodoma, ambapo tumeshuhudia juzi tu Mheshimiwa Waziri Aweso amesimamia uingiaji wa mikataba mkubwa kabisa wa zaidi ya shilingi bilioni 164 ambao unakwenda kutatua changamoto kubwa ya usafi wa mazingira katika jiji la Dodoma, na hasa katika kuhakikisha kwamba zile sehemu zenye changamoto ya huduma ya maji taka hivi sasa wanakwenda kuwekewa mfumo mzuri ili kutatua changamoto hii. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili umefanya katika maeneo mengi ya nchi nzima, lakini nataka nitoe ushuhuda ya kwamba hapa katika eneo hili la Dodoma ambako pia wabunge wengi sana mnaishi na mmesema katika sehemu ya hoja zenu kwamba serikali inakwenda kuweka mradi mkubwa ambao utagusa kata 14, lakini na bomba refu kilomita 107 kwa ajili ya kuondoa maji taka katika maeneo mbalimbali ambayo imekuwa ni changamoto kubwa. Mheshimiwa Spika, pia katika hoja ambazo zimesemwa hapa ambazo pia nataka nitoe ushuhuda kuonyesha kazi nzuri ambayo inaifanywa na Mheshimiwa Waziri na timu yake nzima ni swala la maji katika eneo letu la hapa Dodoma jiji, na nikiwa kama sehemu ya serikali lakini vile vile kama kiongozi katika eneo hili, nataka niongezee tu kazi nzuri ambayo ameifanya hapa Mheshimiwa Waziri juu ya utatuzi wa changamoto mbalimbali ya maji kwa kutumia mfumo wa uchimbaji wa visima, na tumeona katika maeneo mengi hivi sasa, Mheshimiwa Spika, huduma ya maji imeanza kupatikana hasa baada ya Mheshimiwa Waziri kuweka nguvu kubwa ya uchimbaji wa visima vya pembezoni. Tumeshuhudia mradi mkubwa wa Nzuguni ambao unakwenda kutoa changamoto kubwa katika maeneo ya Ilazo, Swaswa, Mlimwa C pamoja na Kisasa, lakini vile vile na uchimbaji wa visima vingine virefu katika maeneo ya Makulu pamoja na Nala, Zuzu, Iyumbu, Chang'ombe. Haya maeneo yote yanakwenda kutoa changamoto kwa kiwango kikubwa sana, Mheshimiwa Spika. Hii ilikuwa ni kutoa tu ushuhuda wa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya Mheshimiwa Waziri katika eneo letu la hapa Dodoma. Lakini kiukubwa na katika kumalizia hoja yangu, Mheshimiwa Spika, nataka tu nimhakikishie kwamba sisi Wizara ya Maji pamoja na Wizara ya Kilimo tutafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha tunatatua changamoto za msingi na hasa katika kilimo ambacho hakitaharibu mazingira, Ili kwa pamoja basi wakulima wetu wanufaike na vyanzo vya maji, lakini vile vile na tuweze kuyatunza maji kwa ajili ya mazingira. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, nakushukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega, atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi. Mheshimiwa mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami naomba nichukue fursa hii kukushukuru kwa kunipa fursa ya kusema kwenye bajeti hii ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, nimesimama kuunga mkono hoja, lakini mbili, nimesimama kuchangia kidogo kwenye hoja hii ya bajeti ya Wizara ya Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Aweso. Mheshimiwa Spika, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, maana mwaka jana tulipata mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa visima na mabwawa katika mikoa yetu. Na Mheshimiwa Spika, kwa kuwa maji haya ni kwa ajili ya wanadamu, lakini pia maji haya ni kwa ajili ya mifugo na huduma zingine ikiwemo kilimo. Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge baadhi waliochangia hapa leo wakisisitiza ya kwamba katika maeneo yenye mifugo na ikiwa kama uko mradi wa maji kwenye eneo lile, basi ni vizuri sana ule mradi wa maji uzingatie kutoa huduma kwa mifugo pia. Mheshimiwa Spika, katika hili nimshukuru sana mtu muungwana, mtu mzuri, mweledi, mchapakazi, Waziri Aweso na timu yake yote. Kwa hakika tumekubaliana kwamba katika kila designing ya mradi wa maji pale unapopita kwenye eneo la mifugo, basi uzingatie sana kupatikana kwa embauti, uzingatie sana kupatikana kwa namna ambayo itasaidia mifugo yetu kuhudumiwa na maji yale. Nimemsikia hapa mbunge wa Ngorongoro Mheshimiwa Ole Shangai, nimemsikia pia vile vile na Mheshimiwa Shilingi, wamesisitiza sana. Mimi ninafahamu kwa wadau wa mifugo, sisi wafugaji ni bora wakati mwingine, Mheshimiwa Spika, tukose maji sisi wenyewe, lakini mifugo yetu iweze kupata maji. Na ndio maana ninamshukuru sana ndugu yangu Comrade Jumaa Aweso kwa kuwa tumekubaliana kimsingi ya kwamba tunakwenda kwa pamoja. Na niwaombe wale waheshimiwa wabunge wote waliochangia kwenye kusisitiza juu ya jambo hili, ikiwa mtaona kama kuna wasiwasi juu ya ile designing, sio tu kumfuata kaka yangu Mheshimiwa Aweso, hata na mimi nishirikisheni ili kusudi niweze kusukuma kwa pamoja, mimi, yeye na timu zetu, ili wafugaji wetu waweze kupata maji. Maana sote tunafahamu ya kwamba mifugo ni utajiri, na mifugo ili iweze kukaa vizuri ipate malisho, ipate na maji. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na kushukuru sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi, Naibu Waziri wa Maji, mtoa hoja ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, na mimi nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutufanikisha kuweza kujadiliana na kutimiza majukumu yetu kwa siku mbili. Mheshimiwa Spika, pia nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wema wake, kwa hekima alizojaliwa na Mwenyezi Mungu, na akaona kwamba aweze kututumikia Watanzania, aweze kuokoa jamii ya Watanzania kwa kuwa na dhamira safi ya kuhakikisha maji safi na salama yanapatikana, na dhamira hii ililenga kumtua ndoo mama kichwani, Lakini kama ambavyo waheshimiwa wabunge wameweza kuongea pia, si tu kumtua ndoo mama kichwani, bali kuokoa familia, kwa sababu ndoa zinakwenda kuimarika. Wakina mama wanaacha kwenda kutembea umbali mrefu na kutumia muda mwingi kutafuta maji, sasa wanakwenda kufanya majukumu yao kama mama, kama mke ndani ya familia. Mheshimiwa Rais dhamira yake hii ameweza kuitekeleza, na mara kadhaa akiwa katika misafara anapotembelea miradi na kuzindua, amewahi kuongea. Anachukizwa anapokutana na wakina mama huko kwenye vijiji wamebeba ndoo kichwani, na dhamira hii imeendelea kuonekana. Lakini vile vile alishasema yeye mwenyewe, yeye ni mama maji, atahakikisha Tanzania inakwenda kupata maji safi na salama, na hili ameweza kulithibitisha kwa mwaka huu wa fedha tunaokwenda kuumaliza kupata fedha 96%. Hii inaonyesha mama amekuwa akisema na kutenda, na tunamshukuru sana. Lakini vile vile naomba nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isdor Philip Isdor Mpango, naye hajawa nyuma katika hili. Akati akiyatetea mazingira, tunafahamu vyanzo vya maji vinahitaji mazingira. Lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na yeye pia vita hii ya kuhakikisha tunamtua ndoo mama kichwani hajawa nyuma. Hata katika hotuba yake tumeweza kumsikiliza na tumeona kabisa commitment ya serikali katika kuhakikisha tunapata fedha zitakazohakikisha miradi inabuniwa, lakini vile vile inatekelezwa na kukamilishwa kwa wakati. Mheshimiwa Spika, naomba nikupongeze wewe mwenyewe. Wewe ni spika wa viwango kama walivyosema wengine. Umekuwa ukitupa ushauri mara kadhaa sisi serikali, na ushauri wako mara zote umekuwa na tija kubwa sana kwa sisi kuweza kutimiza majukumu yetu. Ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu, wananchi wa Mbeya mjini waendelee kukuelewa kama wanavyokuelewa, na ninawapongeza wananchi wa Mbeya mjini kwa kuweza kuongozwa na wewe, kwani hata kwenye jimbo lako tunajifunza kwa matendo. Kazi nyingi unazozifanya na sisi tunakuiga kwa sababu wewe ni kiongozi wa mfano. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze pia naibu spika kwa kazi nzuri pia anayofanya na ushirikiano mkubwa ambao ametupatia sisi Wizara ya Maji. Ushauri wake tutaendelea kuzingatia na kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu vizuri. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze na kumshukuru kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, Mheshimiwa Mwenyekiti Jackson Swaga pamoja na makamu wake Mheshimiwa Anna Lupembe pamoja na kamati nzima. Mmekuwa washauri wazuri katika kuona tunatimiza wajibu wetu na tunahakikisha tunamtua ndoo mama kichwani kwa umoja wetu. Tunawashukuruni sana kamati, tuko tayari kuendelea kushauriwa ili tuweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru wabunge wote, mmeongea vizuri sana. Tunawashukuru kwa pongezi, tunawashukuru kwa ushirikiano. Pale mnapoweza kuwasemea watendaji wetu kama mameneja wa wilaya waweze kuthibitishwa, dhahiri inaonyesha mna mashirikiano nao mazuri. Kwenye hilo tunawashukuruni sana, na hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso nyakati zote za vikao kwamba watendaji wawe na mahusiano mazuri na serikali pamoja na wabunge pamoja na chama tawala ambacho ilani yake tunaitekeleza. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, hoja zote, ushauri ambao mmetupatia sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Waziri tumesikia, tumepokea, tutatekeleza kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, katika hoja ambazo waheshimiwa wabunge wameweza kuziongea humu ndani, naomba nitaziongea chache na nyingi ataziongea Mheshimiwa Waziri kuhusiana na swala la uvunaji wa maji ya mvua. Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara tumejipanga vizuri kuhakikisha swala la uvunaji wa maji ya mvua tunakwenda kulifanyia kazi kwa umakini mkubwa, pamoja na kutumia majengo makubwa ya serikali, pamoja na kutumia Majengo ambayo pia tunashauri wananchi waweze kuvuna kama ambavyo waheshimiwa wabunge mmeweza kushauri, tutazingatia na kuyafanya hayo yote. Lakini vile vile kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni pamoja na kutendea kazi vifaa alivyotupatia. Mvua kwetu kama wizara huwa tunahesabu ni baraka, na mvua hii ambayo Tanzania tunaipata kwa wingi hatutaki iendelee kuonekana ni laana. Tuna vifaa vya kuchimbia mabwawa, tutavitumia vifaa hivi ambavyo Mheshimiwa Rais alitoa fedha nyingi, tumeweza kuvinunua tayari, tumeshavipokea hapa nchini na tayari vimeshaanza kazi. Mabwawa maeneo mbalimbali ambayo yanakuwa na mafuriko, tutahakikisha tunakwenda kuchimba mabwawa madogo na makubwa na ya kati, ili tuweze kuvuna maji haya yaweze kutumika kwa mifugo, kwa kilimo, lakini vile vile kwa mahitaji ya majumbani na viwandani. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile tutaendelea kuhakikisha miradi mikubwa ambayo tunaijenga nchi nzima tunakwenda kutumia vizuri rasilimali fedha ambayo Mheshimiwa Rais anakesha kuitafuta na kutupatia sisi wizara kwa uaminifu mkubwa, kuona maeneo ya vijijini ambapo miradi hii mikubwa inapita, basi na wao wakabaki kuwa wanufaika. Hatutapitisha mabomba makubwa na kuwaacha vijiji hivyo ambavyo vinapitiwa na hii miradi mikubwa bila kupewa huduma. Lakini vile vile tuna chuo chetu cha maji. Mheshimiwa Spika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameendelea kutoa fedha nyingi kwenye chuo cha maji. Sasa hivi chuo cha maji kina sura nzuri, tunaamini elimu nzuri inapatikana kwenye mazingira mazuri. Mazingira ya chuo cha maji yameboreshwa kwa sehemu kubwa na yanaendelea kuboreshwa. Tutahakikisha wale wahitimu tunaendelea kuwatumia kwenye miradi yetu. Mheshimiwa Waziri anapenda kusema tunajenga hospitali, anapelekwa daktari na nesi. Sasa tumesema Wizara ya Maji si tu kukabidhi zile jumuiya za watumia maji, tutatumia wataalamu wetu ambao tunawazalisha kwenye chuo chetu ili waweze kusimamia vizuri hii miradi kwa uweledi mkubwa ili kuongeza tija zaidi. Na tayari tumeshaanza kuwatumia wataalamu hawa, kuwatumia zaidi na zaidi. Kama wizara tayari tumelifanyia kazi. Kwa mwaka wa fedha huu tunaomaliza tumeweza kuagiza magari 21 kupitia RUWASA, lakini vile vile kwa mwaka ujao wa fedha 23/24 tuna magari 25 ambayo tumeagiza, na wizara kama wizara imeagiza magari matatu, jumla magari 49. Mheshimiwa Spika, vifaa hivi vya kazi tutahakikisha vinapatikana na kuongeza kila wakati kadiri tunavyoendelea kupata fedha. Mheshimiwa Spika, swala la kuwathibitisha watendaji wa RUWASA, wabunge wengi wamewasemea mameneja wa wilaya. Tayari sisi kama wizara tumelichukulia hatua na tayari tumelifanyia kazi. Mpaka sasa tayari watumishi 44 wameshathibitishwa.